Gusa nia, e Bwana, akuelekee wewe katika jina lako Yesu Kristo.
Maisha yetu yawe salama. Haleluya. Nashukuru sana ikiwa leo tarehe 28 mwezi wa 6 tumeanza kukata nusu, baada siku mbili tu tumejichukua nusu inaondoka, tunaanza na nusu nyingine ya kwenda kumalizia mwaka. Bwana pesa sana. Wenye kuongeza siku tayari wameshaanza kuongeza siku, wenye kuongeza mwaka nao wameshaanza kuongeza mwaka. Haleluya. Bwana Yesu apeswa sana. Mwingine alisema Bwana, kwani kwa mimi nilizaliwa mwaka 2000 na ngapi na mwaka huu na mwezi huu uliokuwa umebaki huu. Haleluya. Wapo na sisi tunakuwa kwamba ilikuwa mwaka 50 na kitu na mwezi kama huu, kila mmoja yupo anaweza kuzungumza, na akianza kupiga mahesabu mpaka kwa kipindi hiki anajua mahesabu yake. Haleluya. Kama mahesabu yameenda sana, mwingine anamshukuru Mungu, lakini mwingine anakuwa na wasiwasi, siku zinakuwa ndogo. Haleluya. Bwana pesa sana. Kama sisi tulikuwa tumesimama hapa miaka aliyokuwa amezungumza 70 na naelekea sasa, kama kimwili naweza kuwa na wasiwasi. Haleluya. Lakini katika roho sina hata wasiwasi, kwa sababu hata leo, kesho, kesho kutwa napaa. Haleluya. Bwana tusiwe sana. Haleluya. Namshukuru Mungu. Onekane katika neno, onekane kwa watumishi wako waliokuwepo mbele yangu. Neema yako Mungu ikapate kutufunika sasa na kusudi lako. Naamini katika haya yote neno ya kutoka kwako ije kwetu na watoto wako wote wakapate kupata neno na utukufu wako uwe pamoja nasi, wapate kubarikiwa kutoka kwako, wakapate kupona kutoka kwako, upendo wako Mungu ukapate kuwa pamoja nasi. Naomba nashukuru na kupitia Yesu Kristo na Bwana Mwokozi wetu, tuseme tu amen. Asanteni sana. Haleluya. Bwana tuza sana. Wamehubiri wenzangu, wameimba, wamehubiri kutangaza, wamehubiri kwa kila kitu walichokuwa wamekifanya, vyote vilikuwa vya Mungu, vyote vilikuwa ni mahubiri hapo. Haleluya. Na Mungu awe baraka kwetu. Karibu Isaya 1 mstari wa 15 hadi 18.
Isaya 1 mstari
Wa 15 hadi 18.
Maneno ya Mungu yanasema, ninyi nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Ndio.
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia.
Ndio.
Mikono yenu imejaa damu.
Ndio.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
Ndio.
Acheni kutenda mabaya.
Ndio.
Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Ndio. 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 Ndio.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Mungu anachohitaji kwetu ni kutubu, ni kuacha mabaya yaliyokuwepo katika yetu, katika miili yetu, katika akili zetu tuache. Kwa maana hata kama tukiomba yeye hatasikia, hata kama tukimuita yeye hatasikia, lakini tukijiosha, tukijitakasa, tukaa mbele za Mungu, na Mungu atakuwa msaada kwetu. Tena bado anatushauri, njoni kwangu, njoni kwangu, njoo tuzungumze. Tena anakuita bado anatushauri, njoo kama kuna matatizo, njoo tuzungumze. Kama na dhambi, njoo tuzungumze. Kama na mafarakano, njoo tuzungumze. Kama kuna shida, njoo tuzungumze. Kama biashara kuna shida, njoo tuzungumze. Yeye hawezi kupiga kabla hajaanza kumwambia mtoto wake. Lazima asema njoni mwanangu, njoni, njoo tusemezane, njoo tuzungumze maneno yako yaliyokwenda kusibu. Tuna matatizo mengi, familia zetu tuna matatizo, watoto wetu tuna matatizo, ndoa zetu tuna matatizo, uchumi wetu tuna matatizo, nchi yetu kuna matatizo mengi, lakini anasema njoni tusemezane kwanza.
Baraka yako ndio itakuja kwako. Ukisikia mbele za Mungu, ndipo baraka za Bwana zitakuwepo pamoja nawe. Kwa sababu hata kama ulikuwa na dhambi nyingi, hata kama ulikuwa na kiroba cha dhambi, hata kama ulikuwa na dhambi nyingi sana ya kutosha, asema mimi nitazisafisha, nitazirekebisha, utasafisha, zitakuwa nyeupe. Haleluya! Bwana pesa sana. Lakini nenda kwanza ukazungumze, nenda uzungumze na Mungu. Kila mmoja na tatizo lake, mimi mwenyewe na tatizo langu. Haleluya! Lakini nimekuja mbele za Mungu hapa tusafishwe. Unapochukua ndovu yako unapeleka bafuni, unaenda kwenda kuoga. Lakini sisi tunapoingia kanisani hapo tunakuja kutakaswa na neno la Mungu. Usifiche, ukificha sasa inakuwa tatizo la kwako. Ndio maana nasema njoo kwangu, njoo tuzungumze. Kuna nafasi ipo hapa ya kuzungumza, kuna nafasi ya kuzungumza jama. Shida tunazo, lazima uende kwa Mungu uzungumze nayo, lakini kusema kwamba sisi tutafanyaje, malawama mengi ache, nenda kuzungumza na Mungu. Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujua kitu katika maisha yetu, Mungu anatujua kuzaliwa kwetu na kipindi hichi tulichokuwepo nacho, Mungu wetu anatujua matatizo yetu tuliyokuwepo nayo. Anasema njoo, njoo tuzungumze. Ukishindwa wewe kwenda kuzungumza ni ya kwako wewe, lakini Mungu anahitaji njoo tuzungumze. Nini kilichokuwepo nacho mimi sijui, lakini nyinyi mnajua. Haleluya! Ila kwangu mimi najua, nasema njoo tuzungumze. Haleluya! Neno hii inagusa kwa kila mmoja. Unapozungumza twende, nafasi imekuja ya kuzungumza, nafasi ya kujitetea, nafasi ya kuzungumza na Mungu, nafasi ya kuzungumza na Mungu. Nenda. Bwana pesa sana. Ukikataa ni ya kwako. Bwana pesa sana. Mstari unaofuata.
Bali kama kubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Haleluya. Unaona kwamba hivi anaruhusu kabisa. Kama ukikubali, neema ya Mungu ipo, furaha ya Bwana ipo, mapenzi ya Mungu yapo. Yaani kila kitu cha Mungu utakipata, ila ukikataa, ndipo anapewa upanga. Upanga anaonyesha upanga wa kuumiza. Sasa je, unahitaji kuumizwa? Unahitaji furaha ya Bwana iwe ndani yako? Au unataka furaha ya Bwana iwe ndani yako? Au unataka mapenzi ya Mungu iwe pamoja naye? Bado anakushauri farakana ndani ya nyumba. Haleluya! Njoo tuzungumze sasa. Tuko mezani, njoo tuzungumze hapa. Haya yote yataisha, haya yote yataisha. Una dhambi, una dhambi, njoo tuzungumze. Asema hata kama dhambi yako nyekundu, lakini itasafishwa, itakuwa nyeupe. Haleluya! Msamaha wa Mungu, msamaha wa Mungu unatuhitaji, msamaha wa Mungu unatuhitaji, neema ya Mungu ikatuhitaji. Ila ukiweka kwenye vipengele vikishatoka pale, ndipo neema ya Mungu sasa inaanza kuonekana. Tuanzie Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 6, maneno ya Mungu yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Unaposikia neno la Mungu,
kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
ndio, ndio, ndio,
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
ndio, amen,
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
ndio, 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 ndio,
Utabarikiwa na utokapo.
ndio,
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
ndio, ndio, ndio,
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
ndio. Haleluya! Bwana Yesu sana. Unaona maagizo ya Mungu, ndio maana kwamba anakusafisha, anakuonya.
Tayari ukishatubu, tayari ukishatii, ndipo neema unaweza kuzipata hizi mbele yako, na mafanikio yako unaweza kuyapata, na utubu wako yote unaweza kuyapata. Na kama tukienda kama jinsi Mungu anapotaka pale, nasema uzao wako utafanikiwa, mashamba yako utafanikiwa, biashara yako utafanikiwa, katika kitu unachokifanya chote kitakuwa kuna mafanikio. Haleluya! Tayari umeshatii. Neno hili tufundishe wana wa Mungu. Neno hili tufundishe watu wa Mungu, tujue kwamba Mungu anasema nini kwa juu yetu sisi. Tuwatii, tumsikilize Mungu, tumsikilize Mungu anachozungumza. Anahitaji kwamba sisi tuwe watu wa Mungu na Mungu atutumie kama yeye apendavyo, lakini sio wakaidi sana kujua kwamba neno la Mungu. Unaona kama unapuuzia tu, kumbe unapuuzia maisha yako. Unapuuzia tu, kumbe unapuuzia maisha yako. Unadharau, kumbe unadharau maisha yako. Unadharau hata kizazi chako. Haleluya! Bwana Yesu apendwe sana. Neema ya Mungu ikapate kuwa pamoja nasi. Neema ya Mungu ikapate kuonekana katika maisha yetu. Neema ya Mungu ikapate kuonekana katika akili zetu. Tuyatende mambo yaliyokuwa sawa na mapenzi ya Mungu. Baraka ziko wazi. Baraka za Mungu ziko wazi, hazijajificha. Kila mmoja atabarikiwa wala kutii. Mtu yote anayetii lazima ananyanyuliwa, lazima anabarikiwa, lazima atafanya kila kitu kilichokuwepo mbele, kila mmoja atamshangaa, kumbe ametii Mungu, sasa anaenda kumbariki kwa kila sehemu anavyoenda. Kwa maana sema ukimtii Mungu, baraka zako zitakuwa zinakufuatilia muda wote unapokwenda. Unaingia nazo zinaingia, ukitoka nazo zinatoka. Kila mahali unapoenda zipo. Kubarikiwa kila mmoja anapenda, kubarikiwa kila mmoja anapenda, kizuri kwa kila mmoja anapenda, lakini wasiotii. Mtakatifu, asante kwa neema yako Mungu, asante kwa nafasi tuliyokuwepo nayo, asante kwa nguvu yako Baba ikapate kuonekana kwetu sasa na mapenzi yako. Tuko mbele zako Baba jinsi tulivyo, angalia kutano aliyokuwepo mbele yangu Mungu, wanahitaji neema yako Mungu, wanahitaji kutubu, wanahitaji nguvu yako Baba, ukawatakase kama upendavyo, ukawahitaji nguvu yako Mungu, ingia ndani mwao ukawasafishe, wape nguvu, wape uwezo, wakafanyike kiwa watoto wako Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi kwako Baba, na wakabidhi watoto wako Baba, onekanika katika maisha yao, onekanika katika maombi yao, onekanika katika ndoa zao, onekanika katika uchumi wao, onekanika kwa kila kitu wanachokifanya halali. Neema yako Baba ikaweza kuonekana sasa na mapenzi yako. Naamini katika haya yote jinsi nilivyoanza kuzungumza na wewe, na itakuwa baraka kwao. Naomba nishukuru na kupitia Yesu Kristo na Bwana Mwokozi wetu, tuseme wote amen. Amen. Mungu awe baraka kwetu. Asanteni